Wananchi, nikaongezea nikaenda kinyume chake ili sauti ya wananchi ni nyinyi, Bunge la Wananchi. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Wananchi na Katibu wa Bunge la Wananchi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara ambaye uko hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mawasiliano John Mrema ambaye vile vile uko kwa niaba ya Katibu Mkuu kwa ajili ya kuwa kiungo kati ya Bunge la Wananchi na ofisi ya Katibu Mkuu, waheshimiwa wabunge wote wa wananchi, wapambanaji wa Bunge la Wananchi, itifaki zote nimeziheshimu. Nitazungumza na nyinyi kwa awamu mbili kwa muda huu mfupi. Awamu ya kwanza nitazungumza yale ambayo naweza kuyazungumza mbele ya vyombo vya habari, na awamu ya pili, kwa kuwa huu ni mkutano wa mafunzo, awamu ya pili nitazungumza bila vyombo vya habari ili na mimi niweze kushiriki kutoa mchango wangu kwenye mafunzo kwenu. Na kwanza nataka kusema tu kwamba hongereni kwa hiki kikao cha kwanza cha kukutana ana kwa ana, mmekutana leo, hongereni sana. Lakini kwa historia ya kuanzishwa kwa bunge hili, hiki ni kikao cha kwanza cha ana kwa ana, lakini mmekuwa na vikao vya kidijitali vya Bunge la Wananchi, ama kupitia kundi lenu la Bunge la Wananchi au kupitia njia nyingine za mitandao ya kijamii. Kwa Watanzania ambao hawakumbuki au hawafahamu historia ya Bunge la Wananchi, ambayo naamini Spika, Naibu Spika na Katibu taendelea kuieleza kadiri tunavyokwenda mbele, lakini chombo hiki kilianzishwa rasmi siku ambayo Mwenyezi Mungu alifungua ukurasa mpya wa nchi yetu. Siku ile Rais Magufuli anaaga dunia, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema. Ndio siku ile ile kundi ambalo lilikuwa ni la wagombea ubunge kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wengi wao au wengi wenu mngekuwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ile ukafungua ukurasa mpya wa mapambano ya kusimamia haki kwa niaba ya wananchi, wananchi ambao ilikuwa wawape ridhaa na waliwapa ridhaa ya kuwawakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa katiba yetu ya nchi, kwa sababu ya kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi, nyinyi kundi lote hili na wengine wenzenu wengi ambao wako kwenye kanda mbalimbali, wabunge kwa madiwani, mko nje ya vyombo vya maamuzi. Siku ile ukurasa mpya ulipofunguliwa katika taifa letu, sisi uongozi wa chama tukasema vile vile tufungue ukurasa mpya, tuwe na chombo cha kuwaunganisha nyinyi, muwe sauti ya wananchi wanaohitaji sauti ya kusemewa. Kwa hiyo, kwa kuwa kilikuwa ni chombo kipya, mwezi Machi mwaka 2021 ilibidi kuanza safari ya kukiumba na kukiunda mpaka kifikie hatua ya kuwa na jina Bunge la Wananchi, ya kuwa na nembo ya Bunge la Wananchi, ya kuwa na uongozi wa Bunge la Wananchi, ya kuwa na nyinyi wabunge wa wananchi mliojiunga pamoja. Ninafurahi leo safari yetu imefikia hapa ilipofika. Hongereni wote kwa mchango wenu katika kufikisha. Sasa hiki kikao ni cha pekee sana. Ni kikao cha mafunzo ya kujipanga namna ya kwenda vizuri zaidi mbele kupitia Bunge la Wananchi na nyinyi wabunge wa wananchi kwenye majimbo yenu na maeneo yenu. Lakini ni kikao vile vile ndani ya hizi siku mbili za kuwepo hapa mtafanya kazi ya kuchagua viongozi, uongozi utakaoliongoza bunge hili katika kipindi cha kwenda mbele kwa kadiri ya utaratibu wa kikanuni mliojiwekea, lakini vile vile kwa kadiri ya usimamizi wa uchaguzi utakaofanywa na ofisi ya katibu mkuu wa chama. Na naomba kuchukua fursa hii kuwatangazia kwamba kwa niaba ya katibu mkuu wa chama na ofisi ya katibu mkuu wa chama na sekretarieti ya chama taifa, uchaguzi wenu utasimamiwa na naibu katibu mkuu bara Bwana Benson Kigaila akishirikiana na mkurugenzi wa mawasiliano ndugu John Mrema. Hawa ndio watakaosimamia uchaguzi wenu. Katibu mkuu itafuatilia uchaguzi huo kwa karibu, na naomba muufanye uchaguzi huo kwa uhuru, kwa haki. Katibu mkuu utafuatilia kwa karibu na ofisi ya katibu mkuu na secretariat, ili iwapo nastarajiwe hivyo mkashindwa kuzingatia misingi ya katiba, kanuni ya chama, maadili ya chama, itifaki ya chama, kanuni mlizojiwekea za bunge la wananchi na haki, kwa sababu haki ni zao la Mwenyezi Mungu. Bado wengine wanaapa wanasema haki ya Mungu. Haki ni zao la Mwenyezi Mungu. Kama mtashindwa kusimamia haki, basi katibu mkuu na secretariat kwa ujumla wetu sasa kama chombo, sio wawakilishi wetu wawili, tuwe ni mamlaka ya rufaa ya mchakato huo, lakini sitarajii kwamba kutatokea rufaa kwenye zoezi la huu uchaguzi wenu ambao mtaufanya. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, naomba niwatakie heri sana. Muuchukulie uchaguzi wenu kama jambo zito, sio la kwenu nyinyi mlioko hapa, ni la wananchi ambao 2020 walipiga kura kuwapa ridhaa ya kuwa wabunge katika maeneo yenu. Sasa hamko kwenye lile bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mngekuwa kwenye bunge lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi wapiga kura wa majimbo yenu wangetaka mchague uongozi wa namna gani wa kuwaongoza katika kuongoza bunge? Kwa hiyo tazameni picha ya bunge la Jamhuri ya Muungano pamoja na udhaifu wake, wakati ambapo mnachagua bunge la wananchi, ili bunge la wananchi liendelee katika hatua zote kuwa chombo ambacho wenyewe mmekitaja kuwa sauti ya wananchi. Muendelee kuwa sauti ya wananchi katika utetezi wa haki za watu. Sasa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na udhaifu wake na upungufu wake, katiba ina maeneo mawili ambayo nataka niyarejee kama sehemu ya hotuba hii kwenu. Moja, ukienda ibara ya 8 ya katiba, pamoja na ubovu wake, inasema mamlaka na madaraka ni ya wananchi. Serikali itapata mamlaka na madaraka yake kwa wananchi, na lengo la serikali ni ustawi wa wananchi, na wananchi watashiriki kwenye maamuzi ya serikali ama moja kwa moja au kupitia wawakilishi wao. Kwa mwisho wa siku, mamlaka ya nchi, iwe ni mamlaka ya serikali iliyoko madarakani, iwe ni ya chama kilicho madarakani, mamlaka ya tulio nje ya madaraka, mamlaka yetu wote, chimbuko lake ni watu, ni wananchi. Kwa katika sisi Chadema tulikwenda mbele zaidi kuchukua spirit ya hii ibara ya 8 ya katiba ya nchi na kuingiza katika ibara ya 3.1 ya katiba ya chama, chama cha falsafa ya nguvu ya umma, People's Power. Tukaandika yafuatayo kwamba hii ndio falsafa ya Chadema. Falsafa ya chama ni kuamini katika nguvu na mamlaka ya umma, yaani the people's power, katika kumiliki, kuendesha, kubuni na kuendeleza maamuzi, mawazo, rasilimali, uchumi na siasa za nchi yao. Katiba yetu ya chama inakwenda mbele zaidi kuitafsiri dhana ya madaraka ya wananchi. Aidha, falsafa ya nguvu na mamlaka ya umma ndio msingi na chimbuko la kuundwa kwa dola ya nchi, na kuwa umma ndio wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya nchi, na pasipo kuingiliwa au kudanganywa au kwa kughilibiwa na viongozi, watawala au wageni. Misingi mingine hii inaendelea kuelezwa. Kwa misingi hii ya falsafa ya nguvu ya umma ambayo ndio falsafa inayotuongoza, uchaguzi huu wa kwenu, kikao hiki cha kwenu ni kikao cha wananchi, bunge la wananchi, kikao cha wananchi, nyinyi mko kwa niaba tu. Ni kikao cha watu, nyinyi mko kwa niaba tu. Ni kikao cha wanachama wa Chadema nchi nzima waliokuwa na matumaini na nyinyi, waliowapigia kura za maoni kwenye uteuzi, wakaamini kwamba nyinyi mnaweza kupeperusha bendera ya chama kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamko kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mko hapa kwenye Bunge la Wananchi. Vigezo vile vile, viwango vile vile, sifa zile zile, uwezo ule ule ambao mngeuonyesha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, muonyeshe kwenye Bunge la Wananchi. Hiyo ndio rai yangu ya pili kwenu. Ya tatu na yenyewe inatokea kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya sasa, juu ya kazi za bunge ni nini hasa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma katikati ya mstari ibara ya 63 ya katiba ya nchi, ukasoma na 64 na kuendelea, inatoa majukumu matatu makubwa ya bunge. Sasa bunge kwenye katiba inasema sehemu ya pili ya bunge, kama nitatumia maneno ya katiba, sababu katiba yetu kwa ubovu wake imefanya bunge liwe na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya bunge ni rais, yaani rais ni bunge kwa katiba yetu na ni sehemu ya bunge na ni kati ya ubovu wa katiba tunaostahili kurekebisha. Lakini katiba hiyo hiyo inasema sehemu ya pili ya bunge, yaani wabunge ndio watakuwa na mamlaka ya juu kwa niaba ya wananchi ya kuishauri na kuisimamia serikali. Kwa hiyo wakati tunaposubiri kudai katiba mpya ambayo itatenganisha kati ya dola, serikali, dola kwa maana ya muhimili wa serikali, kumwondoa rais kuwa sehemu ya bunge, kulifanya bunge liwe na nguvu na uhuru, tuifikirie katiba ya sasa pamoja na udhaifu wake, imesema bunge ndio chombo cha juu zaidi kwa niaba ya wananchi ya kuishauri na kuisimamia serikali. Kwa kazi yenu ya kwanza kama bunge la wananchi, au kazi ya pili ukiondoa ile kazi ya kwanza mliyosema kuwa sauti ya wananchi, kusema kwa niaba ya wananchi, kazi yenu ya pili ya bunge hili ni kuishauri na kuisimamia serikali. Sasa serikali hii haiongozwi na Chadema. Serikali hii inaongozwa na CCM. Hatuko serikalini, lakini lazima kishindo chenu cha kisiasa cha kujadili, kuchambua na kusemea matatizo, maswala, ajenda za wananchi kirindime, maji haya yafike, nguvu hiyo ifike, mwanga huo ufike mpaka kwa watawala. Pamoja na kuwa hatuko serikalini, sisi ndio tuwe washauri wakuu na wasimamizi wakuu wa serikali hii iliyoko madarakani, kwa sababu ukweli ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepoteza uhuru, uwezo na uhalali wa kisiasa kutokana na kuchaguliwa kwake na uendeshaji wake wa kuisimamia serikali. Ndio maana leo tunazungumza deni la taifa limekuwa kwa kipindi cha miaka miwili tu, haifiki hata miwili, ya utawala mpya umeingia. Deni ilikuwa inakuwa kwa kasi kweli wakati wa Magufuli, lakini kasi hiyo imeongezeka kweli wakati wa utawala wa rais wa sasa. Haijafika miaka miwili, deni limekuwa kutoka trilioni 64, leo tunazungumza deni la taifa limefikia trilioni 91. Hii ni kengele ya hatari, ni ishara ya hatari, na ukubwa wa hatari hiyo Ni kwamba Chadema tutakapoingia madarakani tutakuta serikali yenye madeni kweli kweli, madeni kiasi kwamba huwezi kuja na mawazo mapya, huwezi kuja na mipango mipya. Kwa nini? Kwa sababu kila ukikusanya kodi za wananchi, kodi zote zinatumbukia kwenye kapu la kulipa madeni kila mwezi. Kwa hiyo ni hatari ya kwanza. Tunaweza tukakaa kimya sasa tukaona haya hayatuhusu, lakini yatatuhusu tutakapokuwa madarakani. Lakini hatari kubwa zaidi ni hatari juu ya nchi yetu na rasilimali zake, kwa sababu niko bahati mbaya, mikataba ya hii mikopo inayokopwa kwa wingi mkubwa haiwekwi hadharani. Tulipokuwa bungeni kule, tulikuwa na wasaa kidogo wa kujua baadhi ya hii mikataba. Ipo mikataba ambayo dhamana ya mkopo uliowekwa ni rasilimali za nchi. Mkopo unakwepa, unakopa kwamba jenga airport, usipolipa mkopo nitachukua hiki. Sasa tumeshaanza kuona jirani zetu hapa, unaweza kuona Zambia, unaweza kuona baadhi ya nchi za Afrika, baadhi ya nchi zinapokonywa mali zao, ardhi zao, rasilimali zao kwa sababu ya mikopo, madeni makubwa. Sasa sisi tuko kimya kama taifa, kimya, hatudai mikataba kuwa wazi, hatudai kuuliza hizi pesa zilizokopwa zimetumika kwenye nini, chenye tija ya kiasi gani ambayo inairudisha ile pesa bila kulazimika kuingia kwenye hatari ya mbele kama taifa. Hatuyajadili haya kwa sababu bunge haliyajadili hayo. Sasa nyinyi kwa niaba ya wananchi yajadilini hayo na mtoe mwelekeo mbadala wa kuishauri na kuisimamia serikali. Tunazungumza leo hapa Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi, kuna shida kweli ya umeme. Mgao umekithiri, mgao wa maeneo mengine, mgao wa umeme masaa 12, wengine masaa zaidi ya 12. Mfikirie mjasiriamali mdogo anayeuza bucha ambaye alikupigia kura kumwakilisha, hana jenereta, hivi anafanyaje biashara yake ya bucha? Mfikirie kijana wa saluni anataka kumnyoa mtu ili aingize kipato kwa masaa 12 ya mwanga ambayo angetakiwa afanye shughuli zake. Katikati ya mwanga wa jua anakaa kijiweni, hapati mteja kwa sababu tu hakuna umeme. Alafu serikali inatoa majibu mepesi tu kwamba ni kwa sababu mito imekauka, kuna mapungufu ya maji, ndio maana kuna mgao wa umeme. Tungekuwa na muda ningeurudisha kwenye historia. Sababu bahati nzuri nilipokuwa bungeni, wakati nikiwa mbunge wa Ubungo na hata kidogo sana nilipokuwa mbunge wa hapa Kibamba, nilipata heshima ya kuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Tukirejea kwenye historia za hotuba ya upinzani bungeni, tutaona kwamba hii tatizo lililoko sasa ni matokeo ya udhaifu mkubwa sana wa serikali ya CCM kwenye miradi yenyewe ya maji ya umeme, kwenye miradi ya umeme iliyopaswa kuzalishwa kwa gesi, kwenye miradi ya umeme iliyopaswa kuzalishwa kwa upepo, kwenye miradi ya umeme iliyopaswa kuzalishwa kwa jua, kwenye miradi ya umeme iliyopaswa kuzalishwa kwa joto ardhi. Yaani kwa kifupi, Tanzania ina vyanzo vya kutosha vya umeme ambavyo hata mvua ingesimama tusingepaswa kuwa na mgao wa umeme. Lakini kwa sababu ya serikali na uongozi mbovu tuko hapa. Sasa lazima bunge la wananchi liseme, lichambue kwa niaba ya wananchi, liisimamie serikali, liishauri serikali. Lakini kwa kufanya hivyo tutaonyesha namna sisi tulivyo mbadala na tutajenga hoja za ziada zaidi ya zile tulizozijenga kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Tutaongeza hoja za ziada za sababu za biashara na kwa nini mwaka 2024, 2025 Watanzania waiondoe CCM madarakani katika utawala wa nchi yetu. Kwa hii kazi ya kuisimamia na kuishauri serikali Ni kazi yenu ya pili. Kazi ya tatu ya bunge kwa ibara hiyo hiyo ya 63 na ibara zilizoendelea baada ya hapo 64, 65 na kuendelea ni kutunga sheria. Sasa hamko ndani ya bunge kutunga sheria, lakini sheria zinatungiwa ndani na nje ya bunge, kwa sababu kwa katiba yetu na sheria zetu na kanuni zetu na utaratibu wetu, sheria zina ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ya sheria ni ngazi ya wazo la kuwa na mapendekezo ya sheria. Mapendekezo yale ya sheria yanaandikwa kwa ukamilifu kwenye lugha ya sheria, yanageuka kuwa muswada wa sheria. Unakwenda ngazi ya pili ambayo ni kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni, kujadiliwa, kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, hatimaye kupitishwa na bunge. Bunge ni ngazi ya pili katika utungaji wa sheria kwa nchi yetu. Ngazi ya tatu ya utungaji sheria ya nchi yetu, kwa sababu ya udhaifu wa katiba ya nchi yetu, ni rais kusaini sheria. Kwa katiba yetu mbovu, rais akikataa kusaini sheria, sheria haipiti, inarudi tena bungeni, na bunge likikataa tena, bunge linavunjika. Masharti yako tofauti kidogo kati ya sheria ya fedha na sheria ya kawaida, sitaki kuingia kwenye undani. Lakini nasema ngazi ya tatu ni rais. Sasa sisi hatuko bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano, hatuko Ikulu, hatuna rais, lakini hii ngazi ya mapendekezo, ngazi ya mapendekezo ni ngazi ya wananchi. Kwa kuwa ngazi ya mapendekezo ni ngazi ya wananchi, chombo kinachoweza kuifanya kazi hiyo vizuri sana, nje ya kufungwa na rais, nje ya kufungwa na CCM, nje ya kufungwa na bunge, nje ya kufungwa na watawala, ni bunge la wananchi ambalo ndio nyinyi. Sasa kuna sheria mbili muhimu ambazo hizi nawaomba mzitafakari kuziandaa. Kama mtapata muda mtatafakari, mkikosa muda, pamoja na kuwa mna kamati za kudumu za bunge ambazo naamini baada ya kupata uongozi wa bunge mtazifanyia maboresho ya kimuundo na ya kiuongozi, lakini kuna haja ya kuwa na kamati mbili ambazo zitafanya kazi ya haraka, kamati za muda hizi za kufanya kazi na ofisi ya katibu mkuu kwa haraka sana, kuandaa miswada miwili ya sheria. Mswada wa kwanza ni mswada wa kukwamua na kuendeleza mchakato wa katiba, kwamba huu mchakato wa katiba uliokwama, sisi kama chama tuna mawazo yetu, vyombo vyetu vya kikatiba vina mawazo yake, vinaendelea kuyafanyia kazi. Lakini hivi nyinyi mngekuwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu mkafanya kazi kwa niaba ya Watanzania, kama mchakato wa katiba ulikwama mwaka 2014, mngetunga sheria namna gani ili mchakato uendelee? Kwa maana ya uanzie wapi, vyombo gani vitumike kujenga mwafaka wa kitaifa nje ya tofauti zilizojitokeza mwaka 2014 na 2013, na ratiba ya huo mchakato iweje kwa haraka ili kukamilisha mchakato. Naamini nyinyi mtatengeneza timu ndogo, itakaa, itachakata, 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 italeta ili mboreshe mawazo ambayo kama chama tunayo kama viongozi. Sababu Chadema ni chama cha watu, sio chama cha viongozi peke yake, na nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi katika maeneo yenu. Kwa hiyo kwenye sheria, kwanza sheria ya mchakato wa katiba. Sheria ya pili, na hii inawahusu, mna maslahi nayo ya moja kwa moja. Kwa nyinyi ndio walengwa wa jambo hili moja kwa moja. Sasa kama ni kuathirika, mmeathirika kweli. Nyinyi na wenzenu waliogombea uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Masuala ya uchaguzi haya yana vyanzo vyake kwenye katiba, yana vyanzo vyake kwenye sheria, sheria ya uchaguzi, sheria ya serikali za mitaa, sheria nyingi kweli. Sisi tumekushasema tuanze na katiba ili katiba itengenezee maboresho ya kikatiba ya kuwezesha kuwa na mabadiliko ya nchi kwa upana wake. Lakini hili eneo la uchaguzi kwa unyeti wake, Hili eneo linahitaji lifanyiwe kazi ya peke yake, kwamba katika katiba, mjadala wote ule wa katiba, iwe ni wa kuirekebisha katiba ya sasa, iwe ni wa rasimu ya Warioba, iwe ni katiba inayopendekezwa, katika mjadala, iwe ni nje ya hapo, katika mjadala wowote wa katiba, katika mjadala wowote wa sheria ni ambayo nyinyi mnasema yasipofanyika haya hakuwezi kuwa na uchaguzi huru na haki, tunataka yafanyike haya. Kazi hiyo muiundie kamati ndogo, kwa sababu aliyevaa kiatu inauma zaidi. Nyinyi mliogombea uchaguzi na kuhujumiwa kwenye uchaguzi mnajua zaidi. Naelewa kwa nyakati mbalimbali mmetoa mawazo kuhusu jambo hili kwa ujumla, na chama kimechukua sehemu ya mawazo yenu. Naelewa mlianza marathon ya Bunge la Wananchi na kabla hata ya mafunzo haya ana kwa ana, mlianza mafunzo ya kidijitali kupitia Clubhouse ya Bunge la Wananchi yakiongozwa na makamu mwenyekiti Tundu Lissu kwa tafiti mbalimbali alizozifanya. Nilikuwa nifika kwenye mada ya 7. Sasa zile ni mada chambuzi, tatizo ni nini na mapendekezo kwa ujumla ni yapi. Lakini uchambuzi na mapendekezo ya suluhu kwa ujumla kama mapendekezo kibunge, bado kazi haijakamilika. Kibunge ni kusema kutokana na uchambuzi wa tatizo hili na mapendekezo haya, sasa kifungu kinatakiwa kisomeke hivi. Kama unasema mgombea asipite bila kupingwa, unaenda unaangalia kifungu gani kinazungumza kuhusu kupita bila kupingwa, kwamba mgombea akiwa mmoja lazima apigiwe kura ya ndio na hapana, ili kuepusha watu kukimbia na fomu. Unakisema sasa kisomeke hivi na hivi na hivi. Nasema tunataka tume huru ya uchaguzi, tume isiteuliwa na rais iwe hivi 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 hivi. Sasa mnakuja mnasema kwa hiyo sasa isomeke hivi na hivi na hivi. Sisi viongozi wenu, tunazungumza kwa niaba ya viongozi wakuu wa chama, tunayo mapendekezo ambayo chama kimeandaa katika level ya kamati kuu na nini tunayo, lakini niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, mfanye nyinyi vile vile, mfanye nyinyi, kwa sababu mnaweza mkaifanya kazi hiyo vizuri zaidi na kwa uharaka zaidi. Na nihitimishe kwenye eneo hilo kwa kuambia niwaombe hili mlifanye kwa haraka sana. Nina sababu za kuambia mfanye kwa haraka, pengine nitazungumza na nyinyi nje ya vyombo vya habari, lakini mlifanye kwa haraka. Mambo mawili ya mwisho kwa haya ninaweza kuzungumza mbele ya vyombo vya habari pamoja na nyinyi, ni nisemee kidogo jambo la mikutano ya hadhara. Sisi tulishasema toka wakati Rais Magufuli alipotoa katazo haramu la mikutano ya hadhara kwamba kauli ya Rais Magufuli ya mwaka 2016 na matendo ya Magufuli baada ya pale yalikuwa kinyume na katiba ya nchi na kinyume cha sheria, kinyume cha sheria ya jeshi la polisi, kinyume cha sheria ya vyama vya siasa. Tumelisemea hili muda mrefu kidogo. Mwenyezi Mungu alipofungua ukurasa mpya kwa nchi yetu, tuliamini kwamba tunahitaji kufungua ukurasa mpya katika maeneo mbalimbali. Ndio maana pamoja na msimamo wetu wa kutotambua kwamba kulikuwa na uchaguzi 2020 na kuweka msimamo bayana kwamba ulikuwa ni uchafuzi mkuu, sio uchaguzi mkuu, bado mwenyekiti Mbowe kwa niaba ya Chadema akawa wa kwanza kumwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano kutafuta fursa ya mazungumzo, fursa ambayo hata wakati wa Rais Magufuli ilitusafirisha mpaka Mwanza siku ya uhuru kuitafuta wakati fulani. Kwa sisi ni waumini vile vile wa kutafuta suluhu ya taifa kwa njia mbalimbali, na imani yetu hii inatokana na falsafa yetu ya nguvu ya umma, kwamba mamlaka na madaraka ni ya wananchi na chama hiki kinafanya kazi kwa niaba ya wananchi, lakini inatokana vile vile na itikadi yetu ya mrengo wa kati ambayo kifungu cha 3.25 cha katiba kinasema Chadema inaamini katika uzalendo, Kwa hiyo sisi ni chama ambacho kikatiba ni chama cha uzalendo kweli kweli. Kwa jambo ambalo lina uzalendo kwa nchi yetu hatuogopi kulikabili. Lakini ibara ya 3.27 ya katiba ya chama inasema Chadema inaamini katika siasa ambazo ziko juu ya vyama zenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa. Kwa tukiliona jambo lina maslahi ya taifa, tunaliona liko juu ya chama chetu na tuko tayari kulifanya kwa maslahi ya nchi, hata kama liko juu ya maslahi yetu ya ndani ya chama. Huo ni msingi wa kikatiba wa chama. Tukaona kwamba mazungumzo ya kufungua ukurasa mpya ni kwa maslahi ya nchi. Barua ikaandikwa kwa rais. Lakini majibu ya barua ile haikuwa mazungumzo. Majibu ya barua ile ikawa ni mashambulizi. Mwenyekiti akabambikwa kesi ya ugaidi, akaingia gerezani. Kwa hiyo sasa tukaanza Mbowe sio gaidi, tukakaa kipindi kirefu cha miezi takriban 9 hivi. Tunafanya mapambano mahakamani, mapambano kwa njia nyingine, na wengine tuliokuwa nje tulijaribu kufanya mazungumzo kwa njia mbalimbali na kwa ngazi mbalimbali. Haidhuru kwa sababu ya mashinikizo ya aina mbalimbali ya mapambano mitandaoni, mahakamani, mitaani huko kidogo, mazungumzo na njia zote hizo kwa ujumla wake, mwenyekiti akatoka na moja kwa moja akakutana na rais na mazungumzo yakafanyika kati yao kwamba tutakutana katika haki, kwamba tukutanie kwenye haki, jambo la haki litukutanishe. Sasa ikafungua milango ya mazungumzo pale na tukatakiwa kupeleka mapendekezo yetu, na katibu mkuu nikapeleka kwa maandishi kabla hatujaanza mazungumzo, hoja zetu ni zipi za awali. Ili la mikutano ya hadhara ilikuwepo. Sitaki kuingia undani wa mbele na mbali, lakini nachoweza kusema ni kwamba baada ya kukutana na Rais Chamwino Ikulu Dodoma mwaka huu mwezi Mei, tulifanya mkutano wa waandishi wa habari makao makuu ya chama. Tukaeleza hoja 11 ambazo tumeziwasilisha kwa rais mwezi Mei. Jambo la mikutano ya hadhara lilikuwepo tena kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili au ya tatu tena kwenye mazungumzo. Jambo hili limekuwepo kwenye safari yetu ya mazungumzo. Kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama, nataka niwakumbushe tu kwamba mwezi Septemba mwaka huu kamati kuu ya chama ilikaa na ikaweka mambo matatu kama sehemu ya maazimio ya kamati kuu. Yalikuwa mengi, lakini matatu, sitaki kuingia yote kwa sababu ya interest of time, lakini mojawapo ilikuwa mikutano ya hadhara. Kwenye jambo la mikutano ya hadhara, kamati kuu ilisema, na narudia kusema, kwamba rais na serikali yake wanapaswa kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara bila kusubiri wala bila kisingizio chochote, kwa sababu ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 na sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, Police Force and Auxiliary Services Act vifungu vya 43 mpaka 46. Utaratibu upo mule kwenye katiba, haujaathiriwa na kanuni yoyote, haukuathiriwa na marekebisho ya sheria ya vyama ya mwaka 2019 chini ya Magufuli. Ya zile haki zetu zile hazijawahi kuathiriwa, kwa sababu haki zetu hazijawahi kuathiriwa na zimeathiriwa tu na kauli ya rais. Ni kupitia kauli ya rais haki hizo zitarudi kwetu. Lakini wakati tunatoa kauli kuhusiana na kauli ya rais, tamko lile la kamati kuu liliwapa vile vile wajibu, lilitoa wajibu kwa vyombo vyote vya chama na ngazi zote za chama. Nyinyi wabunge wa wananchi ni chombo halali kilichoundwa kwa azimio. Maanake mwanzoni ilikuwa ni tangazo tu la katibu mkuu mwezi Machi mwaka 2021, lakini baadaye bunge hili la wananchi ni chombo kilichoundwa kwa azimio la baraza kuu la chama la tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2022.
Baada ya ile sintofahamu ya msajili kuanza kuandika barua, hiki ni chombo gani hiki? Kwa hiyo chombo chenye mamlaka ya kutunga kanuni za chama ikapitisha azimio kwamba hiki ni chombo cha chama. Sasa kuitoa agizo kwa vyombo vyetu vyote kuanza maandalizi ya mikutano ya hadhara. Kwa naamini kupitia mkutano huu au baada ya mkutano huu, kwa njia zote za haraka, mtapeana taarifa za kutoka kila eneo, maandalizi yaliyofikiwa ya kuhusiana na kufanya mikutano ya hadhara. Ili mtuletee taarifa. Waswahili wanamsema, unasema ukitaka kuruka, ukitaka kuruka. Sasa Chadema tukitaka kuruka kufanya mikutano ya hadhara, lazima tuagane na nyonga. Nyonga ikituambia tuko sawa sawa, sisi mliotupa mamlaka ya kuwaongoza ni kiasi tu cha kutangaza tarehe. Tukipitia taarifa zenu za mlivyo sawa sawa, sisi tutatangaza tu kuanzia tarehe hii tuko sawa sawa, songeni mbele. Kama tunaelewana? Taarifa hizi mzilete kwa haraka sana, ili kabla kamati kuu ya chama haijakaa kikao katika tarehe ambayo tutapanga na kutathmini haya mambo na kufanya maamuzi. Kwa spirit hiyo ya ukitaka kuruka agana na nyonga, tuwe tumepata taarifa kwenu. Na kauli hii inayoitoa kwa Bunge la Wananchi kupitia Bunge la Wananchi, naitoa vile vile ifanyiwe kazi na vyombo vyote vya kikatiba vya chama vya ngazi mbalimbali, kianzia na ngazi ya kanda na ngazi ambazo zinasimamiwa na kanda, mabaraza ya chama na ngazi ambazo zinasimamiwa na hayo mabaraza ya chama, ili tuone kwa tathmini utayari wetu wa lini tunaanza kufanya mikutano ya hadhara. Lakini nasisitiza tu, haki hii ni haki ya kisiasa ambayo katika ile tangazo ya Universal Declaration for Human Rights kuna rights zinaitwa inalienable and unnegotiable, yani haki za asili, yani ni kama haki ya kuishi, kwamba nife au niwe hai. Haki ya kuishi au kuwa hai ni haki cardinal, yani ni haki ya kimungu kimsingi. Sasa huwezi kuanza kujadili hapa kwamba nikuue au nisikuue, ufe au usife. Haki ya namna hiyo iko juu sana kwa chama cha siasa na kwa vyama vya siasa. Uhuru wa kujumuika, iwe kujumuika kupitia mikutano ya ndani, iwe kujumuika kupitia mikutano ya hadhara. Uhuru wa kujumuika ni haki mama ya kisiasa, kwa sababu bila haki hiyo huna chama, kwa sababu chama ni muunganiko wa wanachama. Sasa muunganiko wa wanachama wasipokutana, unapoteza nucleus ile ya uwepo wa chama. Kwa hiyo lazima tuisimamie hii haki mara zote na kwa njia zote, haki ya kukutana mikutano ya ndani, haki ya kukutana mikutano ya hadhara. Naamini kwa spirit ya kutafuta uhuru na haki zetu, hii haki mwisho wa siku itapatikana. Lakini haki hiyo isipopatikana kwa njia za kawaida, rahisi kabisa, nyepesi, haki hiyo itabidi ipatikane kwa njia ngumu. Lakini hatuwezi kuiacha hiyo, hatuwezi kuisarenda hiyo haki. Kwa hiyo hilo nitaka nilisemea, lakini nawatakia heri sana na kazi. Najua siku mbili ni chache, naamini wakufunzi watafanya mambo makubwa katika hizo siku mbili, na mkutano huu utafungwa na mwenyekiti wa chama taifa siku ya kesho. Nilikuwa naye, amesharudi kutoka Marekani, amerudi jana usiku sana, na leo tuna kikao kinaendelea. Tuko naye mwenyekiti, tumepata wasaa wa kuzungumza naye, anawasalimu sana. Atakuja kesho kufunga kikao chenu. Nikitoka hapa naenda kukutana naye tena Nitamweleza kwamba nimekutana na nyinyi na makamanda, mko gado, kazi ya mapambano ya kutafuta uhuru na haki ina.